Nani alosababisha kifo chako? Niambie.
Unajua mimi nina maono na sijaanza jana wala juzi, toka uhai wa mama anajua kabisa kwamba mimi nikiota kesho yake lazima kitu kitokee. Na mimi usiku wa jana kuamkia leo nimeota mke wako anakuroga.
We Chuki, unasema nini?
Yaani hicho ninachokisema namaanisha, sijatumwa na mtu wala sijamsingizia mkeo. Kaka, amini huyu mwanamke sio mtu mzuri, huyu ni mwanga, na usipoangalia anaweza kukuua.
Sikiliza Chuki, mimi hata siku moja sijawahi kumwona yule binti na mambo ya imani za kishirikina. Haya maneno umeyatoa wapi Chuki? Kwa nini unataka kunigombanisha na mke wangu?
Hivi unajua umesharogwa wewe? Wewe kuna vitu umeshalishwa. Kwa hiyo hata hichi ninachokisema hutaki kukiamini kwenye ubongo wako na sio akili yako. Huyu mwanamke amekwisha kutengeneza. Kaka, amka huko ulipotoka. Huyu mwanamke niamini mimi, sio mtu mzuri.
Alafu Chuki, kwa nini msipendane basi? Mkae nyumba moja vizuri, Mwenyezi Mungu atatia baraka. Lakini sio maneno hayo unayoongea. Mimi sipendi bwana Chuki hayo mambo.
Sasa wewe endelea kunihubiria, ila ipo siku utakuja kuona na kuamini. Haki ya Mungu nakwambia, huyu mwanamke atakuua. Ipo siku utakuja kuniamini.
Nataka nikaongee na ustazi ili mradi alete barua mtaani kwenu. Nikuoe, uwe mke wangu halali. Tuzae watoto tujaze dunia Sasha.
Niache. Huo wote unaongea wewe ni upuuzi.
Sasha. Sasha. Ah. Tilo. Tilo wewe ni si mchiziboti kichangu. Tilo wewe si mwambageu. Umesababisha mama mtu ananikataa. Mama mtu anaondoka kwenye himaya yangu. Baridi mwanangu. Sio kesi mashauri. Oa ili aliishie hapa kichangu. Nechalali nakwambia.